Karibuni sana kwenye this press conference. Apparently ibidi tuifanye saa 12 as part of my charity event leo at Maunga Orphanage at Kinondoni, lakini nimeicancel na nimeombwa niipeleke hadi tarehe 31 ya mwezi huu hapa, siku Alhamis. Tutaifanya Yami Restaurant. I'm a brand new ambassador, I'm sorry to say this, of that place. Nimefanya like a breaking news, lakini it's official. Sorry, one minute. Naangalia kwa sababu pia nyenyewe mko invited na kuna vitu vizuri pale kwa ajili yenu. Mmeelewa eh? Nimeambia watu wangu waandishi lazima waenjoy. Yummy Food underscore restaurant ni restaurant mpya kabisa, bar, VIP, CIP lounge, party and meeting venue. Kuna seafood, Swahili food, coffee, romantic dinner, Mbezi Beach, Jogoo. Yummy Food Restaurant, the place ambao tutafanyia shughuli ya watoto yatima. Tutaenda na watoto na wasaidizi wao, walezi wao, tutakula na wote tutakula including waandishi wa habari wote, kwa sababu mimi na waandishi wa habari wa online TV wakina Kerry tumetoka mbali ujue. Nakumbuka Kerry Mastori alikuwa ananiponda big time zamani. Baadaye nikaja nikaonana naye, nikafurahi kumuona as a female doing whatever she's doing, it's really big. Na baada ya hapo kila nikiwa na shughuli lesi za watoto yatima naita press, tunafanya na huwa waandishi wanakuja. Kwa hiyo pia tuseme waandishi wanashiriki kusaidia watoto yatima kwa njia moja ama nyingine. Na this time around nimefanya on a short notice na nafanya fundraising ya kuchangia kwa waliokuwa nje ya Tanzania. Mara nyingi huwa wananiomba, kwa hiyo wanatuma michango yao, na hata ukifika nyumbani kwangu I have a store ambao kuna mashuka nilinunua last month, mchele, unga wa ngano, nimeongeza jana sukari na vitu vingine kwa ajili ya kwenda kuwasaidia. Na hiyo siku pia kuna vitu vingi zaidi ikiwemo vitu vya elimu, madaftari, sijui maviatu, nguo, mabegi, vyote hivyo watoto yatima watavipata kutoka Diva kushirikiana na Yummy Food Restaurant na Mheshimiwa Nape. Na huyu nimshukuru sana waziri wangu. Nimempigia Mheshimiwa Nape nikamweleza kwa sababu yeye alikuwa ananichangia toka zamani, toka naanza, nakumbuka miaka 14 iliyopita amekuwa akinichangia. So nikamwambia na amejitolea, na nafikiri nilikuwa nafikiria pia kuwa naye hiyo siku. Kwa hiyo tutaangalia ratiba yake ya tarehe 31, kama atakuwa available tutaungana naye. My brother Juma Aweso pia nimemcheki, waziri wa maji, na viongozi wengine ambao walikuwa wananichangia miaka na miaka kwa ajili ya kufanikisha hili. Wanasema kutoa ni moyo sio utajiri. So hicho ndo kitu ambacho naenda kufanya. Kwa Mtanzania anayefuatilia akiwa ndani na nje, still unaweza uka donate for this charity. Nambari yangu inapatikana Instagram, fuata maelezo, tuwasaidie watoto wetu. Nataka niifanye iwe kubwa sana before end of the year. Iwe kubwa ni like kubwa hasa. Na nakumbuka hata mwanzo nilikuwa nafanya na wasanii, tunaenda na viongozi, it was Diva Giving for Charity still, na ilikuwa inasaidia sana kuheal hata walioumia mioyo wasiokuwa na wazazi. Mfano mimi sikuwa na mama toka niko kwenye umri mdogo. Kwa hiyo naelewa watoto wanachopitia hasa kupoteza mzazi au wazazi.
Kwa sasa sisi mbona tumezoea watu wakifanya charity kama hizo huwa wanaenda kwenye vituo. Kwa nini wewe umeenda hotelini sio kwenye kituo?
Yeah, hata zamani kwa tunafanya tulikuwa tunaenda kwenye vituo. Lakini baada ya kupata sponsor, main sponsor Yummy Food Restaurant, na there's this beautiful woman called Mwinga, very supportive, akaniambia I'm doing the sponsorship kwenye kitu chako ambacho unafanya. Kwa after getting the sponsors, nikaona why not kwenda nao. Sasa pale watapikiwa, watakula pale, wote tutakula, tutafurahi, tutawapa kila kitu chetu na tutahakikisha wanafika salama na kuondoka salama na usafiri salama. Tena siku nyingine nafikiri ningefanya nyingine, tunaweza hata tukawapeleka beach. Dhumuni ni watoto kuexperience maisha tofauti. Mimi nimeishi kama mtoto ambaye sijui ndo half yatima, sababu sikuwa na mzazi. Kuna vitu huwezi kufanya ambavyo watoto ambao wana wazazi wote wawili wanafanya. Kwa wao kwenda nao pale kuexperience kula sehemu kama ile hoteli na watu vizuri wanacheka, wamevaa wamependeza vizuri. Mimi I want them to feel the love, you understand? Kwa reason ya kwanza ni kwa sababu nimepata sponsorship. Pili nimepata ubalozi wa pale, tutautangaza rasmi, nitawaambia lini tutaungana tena. Lakini tatu, watoto wa experience the difference, utofauti wanapokuwa kituoni na wanavyotoka. Same same huwa pia wanaendaga beach. Nakumbuka miezi miwili iliyopita niliwaita kwangu. Tulikuwa tunakaa between Msasani na Masaki there. Niliwaita, hata ukiangalia page yetu ya Diva Giving for Charity, walikuja nyumbani kwangu, walikula.
Tena wakanisaidia hadi kuosha vyombo nakumbuka. Tukaungana nao. It was really nice that day. Ilikuwa ni Eid, I remember. Yeah, so I usually do this. Kwa sababu pia natamani jua kuwa na mtoto eh. Na natamani pia kuadopt mtoto. Mtoto wa kuasili wanasema. Kwa hiyo I'm just doing it for the love.
Unatamani miaka yote hiyo Diva, why imeshindikana?
Natamani but I'm having issues with having a baby, unajua eh. Inatokea alafu inakuwa inaharibika, inatokea kwa sababu nafikiri nishai hata kuongelea mimi I'm having issues. Mimi unajua ni mwazi. I'm too much of an American person. Like I don't know why I'm here in Tanzania. I'm too much of that American person. The person who is free to express herself, kuelezea chochote that I'm going through. Mimi nimelelewa hivyo kwenye ardhi yetu na mzazi wangu wa kiume. So nilishapata matatizo na ilitokana na operation, nilifanywa operation kubwa tu na mshono mkubwa tu. Kwa after there the problem appears. Kuna treatment ambazo nafanya bado na namshukuru Mungu naona matokeo. Kuna kipindi mnaona kabisa we are going to have a baby, katikati na katika doctor anasema it means the process tunayofanya inaenda, kwamba dawa sasa zinaenda. Kwa hiyo sasa hivi tunatibu tena kitu ambacho kitasababisha hizi zisiwe zinatoka. So I thought, why Tanzania? I was actually thinking about it. Why Tanzania? I thought, why not to go abroad? India huko, China.
Umesema kwamba unatamani kuadapt.
Ndio nakwambia, natamani mtoto na kuadapt, lakini kwa nini miaka yote sipati?
Kwani huja adapt mpaka leo? Kwani huja adapt mpaka leo?
Sheria ya kuadapt Tanzania ngumu sana sana. Nimeshangaa yule mcheza mpira yule wa Singida United, anaitwa nani? That guy ameoa juzi juzi, Baroso si Baroso. Mcheza mpira umjui wa Singida yule.
Yeah, yeah, Brazil.
Ehe, yule Mbrazil kaadapt mtoto easily. Mimi niliwahi kufuatilia miaka kama 8 9 iliyopita, ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka kipindi kile waziri alikuwa the guy Kigwangalla aliwekwa kwenye hiyo sekta eh? Si ndio au sio yeye?
Kuadapt.
Kwenye sekta ya mambo ya yani kuna sekta ambayo inahusika ambayo inabidi uwasiliane nao, uwasiliane nao, uwasiliane nao. Nakumbuka Mheshimiwa Rais sasa hivi Hussein Mwinyi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walinisaidia sana kipindi kile, hasa kutibu watoto nje ya nchi. Nakumbuka nilikuwa nachukua watoto yatima wanaoumwa, naomba msaada kwa ajili ya wao kwenda kutibiwa nje matatizo ya moyo. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wa Zanzibar sasa hivi alinisaidia kipindi kile, na nakumbuka kuna mmoja kati ya viongozi nilimwambia aim, nataka nimchukue mtoto. The process ni sidhani kama ni rahisi. Umewahi kusikia Tanzania mtu kaadapt mtoto? Umewahi kusikia? Nimewahi kusikia Rick?
No.
No, well, I don't know. Tuangalie tena sheria ikoje, lakini mimi napenda tena, ningetamani yule ambaye ni katoka kuzaliwa tu ana wazazi nichukue.
Sawa.
Ni haswa haswa unavihitaji kwa ajili ya kuwapatia watoto.
Kitu ambacho hasa nahitaji michango, hasa upande wa chakula. Siamini mtu aniletee chakula kwa sababu tunaishi na watu sasa hivi kuna uadui mwingi. Ukuta mtu ampendi huko Diva, ngoja nimkomoe, unajua eh? Anaenda kuweka kitu kwenye chakula, anapelekea watoto wa watu, wanapata athari. Kwa hiyo I would really like to get all the donations. I would really like to get donations ambazo watu wangu ambao nawaamini watahakikisha wanapata chakula ambacho ni salama ili kusiwe na madhara yoyote. Ulimwengu wa umaarufu sasa hivi umekuwa una wivu na chuki nyingi. Unapofanya kazi hizi inabidi uwe mwangalifu sana, kwa sababu ina maana mimi nisingekuwa naonyesha ninavyofanya, watu wangekuwa wanahisi labda nakula zile hela. Lakini mimi naonyesha kabisa, natoa, naonyesha, nakula nao, naonyesha, na ndio maana nilikuwa na insist watu wanasema ukitoa kwenye mkono wa kushoto sijui wa kulia sijui. Tunafanya hivi kutoa na kutangaza na kuonyesha ili kuomba watu wengine kama like to raise up awareness, watu wengine waende pia wakachangia, kwa sababu vituo vya watoto yatima unajua wako sijui under budget or whatever, maisha hayako kama watu wanavyofikiria, ni magumu. Kwa wanahitaji misaada ya watu wengi. Kwa mfano mimi nikisema hapa naenda, mtu mwingine atajiuliza kituo cha Maunga Orphanage kiko wapi? Watapiga simu, wataenda kusaidia. Na watu wa kawaida wanasaidia sana. Mimi nimeshawahi kwenda kwenye vituo vya watoto yatima, nimejionea watu wa kawaida wanasaidia kupita maelezo. Kwa hiyo pia celebrities wengine, you get time nini, jitokeze kwenye vituo vya watoto yatima mbalimbali ndani na nje ya mikoa hiyo kwa ajili ya kujitolea kuwasaidia.